Kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu inatarajiwa kusikilizwa leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, huku ikiwa imepanga kutoa amri kuhusu kurushwa mubashara kwa maelezo ya mashahidi katika kesi hiyo. Pia hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga anayesikiliza kesi hiyo alisema Agasti 18, kwa maana hii leo, upande wa jamhuri utamsomea mshtakiwa Lissu maelezo ya kesi komito ili kesi iweze kuhamishwa Mahakama Kuu kwa ajili ya kuanza kusikilizwa. Hatua hiyo inakuja kufuatia uamuzi uliotolewa na Mahakama Kuu wa kubariki mashahidi ambao ni raia katika kesi hiyo kufichwa ili kulinda usalama wao. Itakumbukwa kuwa Agasti 13 ya mwaka 2025, wakili wa serikali mkuu Nasoro Katuga aliikumbusha mahakama juu ya uamuzi wa Mahakama Kuu uliotolewa Agasti 4 ambao ulitoa amri mbalimbali sita ikiwemo vyombo vya habari kutoruhusiwa kutangaza mubashara taarifa za mashahidi ambao ni raia katika komito na ushahidi wake wakati wa usikilizwaji wa kesi hiyo. Hizi ni ripoti za kimahakama. Mimi naitwa Mika Ndaba. Tuungane kwa ripoti zaidi juu ya hatima ya leo katika uamuzi ambao utatolewa kuhusu kesi hiyo kurushwa mubashara, hususan katika kipengele cha kusomewa maelezo ya mashahidi.